Naamini wewe na Sadala hamujawahi kukaa meza moja, kwa sababu ni kati ya watu ambao wanaongoza kumchafua Sadala. Wewe namba moja.
Kauli mbiu inasema kwamba huwezi kumpoteza msanii Harmonize labda afe. Na cha ajabu na kibaya zaidi, msanii Harmonize kila siku anaendelea kumwomba Mungu aendelee kuwa hai. Jambo hilo linamfanya msanii Harmonize iwe vigumu sana kumpoteza katika ramani ya mziki wa Bongo Flava. Ukiachana na H Baba, walikuwa wingi sana waliotaka kumpoteza msanii Harmonize. Cha ajabu walishindwa. Mwisho wa siku msanii Harmonize akajitoa Wasafi na kufungua record label yake ya Konde Gang. Leo anasimama kama jeshi aliyepitia vita vingi sana katika mziki wa Bongo Flava. Eti leo apotezwe na msanii H Baba. Kampeni kubwa imeanzishwa na msanii H Baba, eti lengo na nia ya kumpoteza msanii Harmonize katika ramani ya mziki wa Bongo Flava. Moja kati ya shabiki mkubwa sana wa record label ya Konde Gang ameweka wazi kila kitu. Account official za H Baba zimekuwa na promotion kubwa kubwa za kumsupport msanii Diamond Platnumz, eti na kumpotezea msanii Harmonize ili apotee katika ramani ya mziki wa Bongo Flava. Moja kati ya posti ya H Baba ambayo inazungumziwa sana baada ya kumposti msanii Diamond Platnumz na kusema kwamba ndiye msanii ambaye anamkubali sana, huku account official ya H Baba ikiwa imemfollow msanii Diamond Platnumz tu, huku H Baba aki-unfollow msanii Harmonize. Shabiki huyu amesema kwamba H Baba ana nia mbaya kwa msanii Harmonize, lakini amesahau kwamba msanii Harmonize kwa sasa amesimama na ndiye jeshi ambaye amepitia vita nyingi sana, anaendelea kusimama na kuendelea kupeperusha bendera ya Tanzania. Hii ni baada ya H Baba kutochaguliwa kuperform katika show ya msanii Harmonize ya Afro Carnival, huku shabiki huyu akisema kwamba H Baba alikuwa mmoja kati ya mtu ambaye amemtukana sana msanii Diamond Platnumz kwa kusema kwamba eti msanii huyo alimwibia wimbo H Baba. Pia shabiki huyo aliendelea kusema kwamba H Baba ni mnafiki sana, kwani kipindi ambacho yuko katika record label ya Konde Gang, yani wakati ambapo H Baba anasapoti record label hiyo, alikuwa akitaka kila msanii afanye naye ngoma. Ndipo uongozi wa record label ya Konde Gang ikakataa ofa hiyo na kusema kwamba haiwezekani kila wakati msanii Harmonize afanye ngoma na H Baba, kwa sababu alipo nafasi kubwa sana katika ngoma ambayo alofanya na msanii Harmonize. H Baba nia yake ovu haitofanikiwa. Shabiki huyo anasema kwamba kwa sababu Harmonize ana mashabiki wa wingi sana na mtandao wake wa Instagram follower wa msanii Harmonize wanazidi kuongezeka kwa kasi kubwa sana. Nia ovu ya H Baba itapotea na H Baba atafikia pabaya kwa sababu lengo lake ni kumpoteza msanii Harmonize. Ikiwa wewe ni shabiki wa msanii Harmonize, una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi Gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa.